Kwa majina naitwa Archibald Kavindu Muse kutoka Kangungi, nafanya kazi hapa hapa Kabati, na mfanyabiashara wangu yule nilikuwa nanunua bidhaa, nimekuta ashauliwa leo usubuhi usubuhi hivi, na inaonekana hatuna security vizuri kama hawako. Tunahitaji serikali iingilie, maana soko ya Kabati inaweza kuwa kubwa kushinda hiyo, na wafanyabiashara wengi wanafanya kazi hapa na wanahitaji kuendelea na kuongezea biashara zao. Kwa hivyo kwa hiyo tunataka serikali yetu iwe inatuangalia vizuri, maana hatutaki kuona vitu kama hizi tumeona hapa kwa leo. Hizi vitu imetuletea soko kabisa, maana serikali iko hapa hapa karibu, tuko karibu na ofisi wa chief, assistant chief, police station iko hapo karibu. Hapo awali Kabati hatukukuwa na hizo vitu karibu, hatukuona namna hiyo, tulikuwa tunatembea miguu mpaka Kitui, hatukukuwa tunaona kama vitu kama hizi. Hizi vitu imetendeka, hatutaki kuziona mbele yetu.
Majina yangu naitwa Paul Malombe kutoka soko hii yetu ya Kabati. Na jana jioni saa 12 tunashangaa sana mfanyabiashara mkubwa hapa wetu ambaye hutuuzia vitu za kujenga na vitu zingine tofauti kuuliwa mchana tu tukiwa na polisi hapa karibu 100 meters, na huwa tunachanganyikana na wao hapa sokoni. Kama mimi ni mfanyabiashara hapa, mfanyabiashara mdogo, na tunashangaa kwa nini mtu anaweza kuuliwa mchana hapa tukiwa na polisi. Tunashangaa na tunataka serikali na timu ya security yoyote ile iko hapa itujibu kwa nini tunahangaishwa, kwa sababu ni security imekuwa ikienda, tunakaa muda wa miezi kama 6, tunasikia kitendo kingine kubwa kama hii, na mfanyabiashara huyu ni rafiki, na tunashangaa sana kwa nini anauliwa, na tunataka majibu kutoka kwa polisi. Tuko na polisi hapa, tuko na CID, tuko na Happy Police, tuko na ofisi ya DC hapa, na tunashangaa kama wananchi wa hii soko, na hatuna amani kwa sababu ya insecurity na ubudaji wa mihadarati hapa. Kwa hivyo tunataka serikali kuingilia, tujue ni kwa nini mfanyabiashara wetu, tunataka majibu kwa muda mfupi, tujue nani alimuua. Asante. Sasa mimi kama mfanyabiashara hapa, tuko na hii ni soko inaendelea na kugrow ama kuwa kubwa, na inakuja ma investors wengi, na kama tunapata tunakuwa na vitendo kama hizi, wataanza kukimbia. Hii ni soko inainuka, na tunashangaa ile kitu tunauliza upande ya security ile iko area hii, kama hawezi kutupatia usalama wa kutosha kuhusu hao watu, tutapanga kuandamana kama soko na tuende hapo kwa ofisi yao watupee majibu, kwa sababu mtu hawezi kuuliwa mchana na tunashindwa katikati ya watu, mtu anauliwa, mtu anauliwa. Kwa hivyo tunashangaa ni kwa nini, na tunataka majibu kutoka kwa timu yote ya security iko Kabati, kwa sababu hii ni soko inaendelea na inaendelea kuwa kubwa, investors wanaendelea kuingia hapa, na tukianza kupata vitu kama hizi wataanza kutoroka na kuongopa kufanya biashara hapa. Kwa hivyo ndio tunauliza wakubwa wote wa security Kitui County na Kabati, tafadhali kwa heshima watupatie security ya kutosha, na kama hatupati jibu tutaandamana tuende kwa ofisi yao watupatie jibu, kwa sababu hatuwezi kukaa na woga, na tunataka wao wakifanya patrol, hiyo ni kazi yao ya kufanya patrol, kuwindana na waizi. Hatuwezi kushikanisha kufanya biashara na kuwinda waizi. Kwa hivyo hiyo ni kazi yao, na waizi wako wawindane na waizi, kwa sababu hiyo ndio ile kitu imefanya watumwa hapa. Tunataka amani na hatutaki wizi.